Yakijiri ni kwamba muungano wa upinzani umesema kuwa kulikuwa na utata katika chaguzi ndogo zilizopita katika maeneo ya Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu na Malava katika kaunti ya Kakamega. Wakizungumza katika ibada ya wafu ya mwanasiasa aliyewahi kuwa mbunge wa Mbooni, kaunti ya Makueni, Joseph Munyao, ambaye walimiminia sifa kedekede kama kiongozi alikuwa na uadilifu. Viongozi wa muungano huo wamesisitiza umuhimu wa wanasiasa kubaki waaminifu katika mwelekeo wa vyama vyao.
The party that is so proudly led and was part of has just gone through a by-election. I want to, in my own view, say DP did not lose in Mbeere North, so that Consolo will rest in peace.
Joseph Munyao was a true friend of Mzee Mwai Kibaki, the greatest president Kenya has ever had. So as we honor him, as we bury him, let's be true people to friendship. Let's be consistent. If you choose a path, stick to it from the beginning to the end.
Those who are talking about Kenya becoming a Singapore, it will take integrity in our leadership. It will take the kind of leadership that we have seen in Mzee to change this country.
The truth shall always be the truth. However much we cover lies or falsehoods, they'll never graduate to become the truth. We need to change the way we do things. And yes, Mbeere and Malava and all this by-elections, something was terribly wrong. But as citizens, we must ask ourselves, even though we are oppressed, are the gifts worth it?